Kwako sana wakati huu tena, tumeziona baraka zako kupitia uimbaji. Mtoto wako na watumishi wako uliowaita wamesimama katika utumishi huo, na kanisa limeguswa kupitia nyimbo Bwana, kupitia kuabudu Bwana. Tunaendelea kunyenyekea chini ya miguu yako, maana pia tuna muda wa kusikiliza neno lako. Naomba Roho Mtakatifu mwachilie juu ya mtumishi wako ambaye umemwandaa toka jana, tumekuwa naye na leo yuko mahali hapa Yerusalemu, na wana wa Yerusalemu wako tayari kusikia neno lako. Roho Mtakatifu waandae, wawekee utayari wa kusema ndio. Hata wale ambao watatufuatilia katika mitandao hii ya kijamii waseme ndio, hakika Bwana wamekutana na wewe. Karibu Roho Mtakatifu anaposimama mtumishi wako, tusikie kukubariki Bwana, tusikie kuziona baraka zako. Naomba katika jina la Yesu, amen, amen. Haleluya. Asanteni sana mliofanya huduma za awali, zote ni tunazithamini na tunazitambua, zimetubariki kwa viwango sawa sawa na jinsi mlivyokuwa mmejiandaa na Bwana alivyoandaa. Nimlete kwenu mtumishi wa Mungu Tyson, karibu sana na Mungu akubariki sana. Makofi mengi. Mungu akubariki. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama una amani tusalimiane kwa kupungiana mkono. Amen. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Tyson Manase, miongoni mwa watumishi wa jimbo letu la Tabora. Natokea misheni ya Mkindo, wilaya ya Kaliua. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu niko hapa kwa kazi maalum. Tangu jana tumekuwa na semina ya neno la Mungu, lakini pia leo tutaendelea na neno la Mungu na hitimisho tutahitimisha kwa kazi maalum ambayo inakwenda kuhitimishwa katika jimbo letu la Tabora. Tunao uhamasishaji ambao tulianza wiki iliyopita kwa makanisa yaliyoko ndani ya wilaya ya Kaliua na Urambo, makanisa yapatayo 8. Na leo tuko manispaa ya Tabora pamoja na Sikonge kwa kukamilisha makanisa yaliyosalia. Bwana Yesu asifiwe. Walioanza wiki iliyopita walianza vizuri. Amen. Ninachokiamini na ninachokitegemea, watakaohitimisha watahitimisha vizuri sana. Amen. Kwa hiyo uwe na utayari kupokea maneno ya Mungu, lakini pia hitimisho tutakuwa na changizo kwa ajili ya kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga ofisi yetu ya jimbo katika uwanja uliopo Ipuli Mnadani. Na niwapongeze kwamba kwa changizo la mwaka jana mliweza kufanya kati ya watu waliofanya vizuri, mlifanya vizuri. Lakini pia kwa changizo la mwaka jana kanisa la kwanza lililofanya vizuri, kanisa namba ya kwanza ni Kaliua, namba ya pili kanisa la Ng'ambo, nafasi ya tatu kanisa la Yerusalemu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa makanisa manane, makanisa ya mahali manane ambayo tumeshamaliza, tukiangalia kanisa la kwanza ambalo tayari linaonyesha kutoa fedha nyingi ni kanisa la mahali Mkindo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaposema tunakwenda kufanya kazi, maana yake na mimi kule nilishafanya. Amen. Nilishafanya na namshukuru Mungu. Ilikuwa ni kiu yangu kwamba ninapotoka wafanye vizuri. Huwa wanafanya vizuri, lakini pia natamani wafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa kwa makanisa manane naona liko nafasi ya kwanza kwa fedha nyingi zilizotolewa. Sasa tunachokiamini kwenye tatu bora, tunaamini kwamba tutaingia tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, hauko hapa kwa bahati mbaya. Mwambie uko hapa kwa kusudi la Mungu.
Na kama ni kwa kusudi la Mungu hakuna haja ya kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie tena, karama ya kutoroka ibada haitoki kwa Mungu. Nilikuwa naangalia yule mwenye karama ya kutoroka ibada leo hajaja. Na kama ingekuja ningemuuliza, wewe hiyo karama ya kutoroka ibada kila siku uliitoa wapi? Maana haitoki kwa Mungu. Yeye angejaza alikoitoa. Amen. Tuko hapa kwa kusudi la Mungu. Hata kama huna cha kutoa katika siku ya leo, sikiliza, kaa, tulia, sikiliza maneno ya Mungu. Tamani kutamkiwa neno la baraka la mwisho kwamba nenda na amani ya Kristo na Mungu atatenda makubwa katika maisha yako. Amen. Kichwa cha ujumbe wetu unaweza kuandika, kumbuka Mungu alikokutoa. Kumbuka Mungu alikokutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa dakika chache tafakari. Ni wapi Mungu amekutoa? Kumbuka Mungu alikokutoa. Wakati ule unawaza ule nini, unywe nini. Una hali ya umaskini sio ya kawaida. Wakati ule unawaza upate wapi fedha kwa ajili ya kusomesha watoto. Wakati ule unawaza utamalizaje mtihani wa mwisho, maana unaona ada ya mwisho ni kama hauna njia, hauna nafasi ya kuweza kuipata. Lakini ukawaza, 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 lakini Mungu hitimisho akakuvusha. Kumbuka ni wapi Mungu alikokutoa. Amen. Kumbuka wakati ule uko kwenye shida, wakati ule uko kwenye dhoruba, wakati ule uko kwenye mateso, unawaza utaponaje, unawaza utatokaje kwenye shida, lakini Mungu ashukuriwe, akaingilia kati, akakutoa kwenye shida, akakutoa kwenye msukosuko, magonjwa akayaondoa. Leo ni mzima, leo unamtukuza Bwana. Kumbuka ni wapi Mungu alikokutoa. Watu wengi wanafika sehemu wanamdhihaki Mungu. Watu wengi wanafika sehemu wanajutia, wanaona hakuna sababu ya kumtumikia Mungu, wanaona hakuna sababu ya kuhudhuria ibada, wanaona hakuna sababu ya kumtumikia Mungu, wanaona hakuna sababu ya kulisikiliza neno, kwa sababu wanasahau ni wapi Mungu alikowatoa. Na kwa kutokumbuka Mungu alikowatoa, ndio maana wanafika sehemu wakati mwingine wanapanda na viburi. Wanafika sehemu wanasubutu kusema kwamba kama sio mimi, inawezekana hili kanisa lisingefika hapa. Kiburi kinapanda, wanaona kwamba bila wao kazi haziendi, bila wao kanisa maendeleo hayapo. Ni kwa sababu wamesahau wapi Mungu amewatoa. Kama wangekumbuka ni wapi Mungu amewatoa, wangeshuka, wangenyenyekea, wangeona umuhimu kila saa kuwepo hemani mwa Bwana kwa ajili ya kulisikiliza neno. Kumbuka ni wapi Mungu alikokutoa, ungeona umuhimu sana wa kumtumikia. Ukikumbuka Mungu ni wapi alikutoa, unaona umuhimu sana wa kutunza watumishi wa Mungu. Utaona umuhimu sana wa kujitoa kwa ajili ya kujenga kanisa, kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza. Ungeona umuhimu sana wa kufanya kazi ya Mungu pasipo kujuta, pasipo kunungunika. Kumbuka Mungu alikokutoa. Binti, nafasi ulionayo, wapo watu wengi waliigombania, lakini Mungu kamlilia. Wakati mwingine ukamwekea na nadhiri kwamba Mungu ukinipa nafasi hii nitakutumikia, kwamba Mungu ukiniweka pale nitakutumikia. Ukikumbuka wapi Mungu amekutoa, hakuna sababu ya kutoroka ibada, hakuna sababu ya kujutia kazi unazozifanya hemani mwa Bwana. Kumbuka Mungu alikokutoa. Amen. Katika ajali ile, kumbuka Mungu alikokutoa. Wakati ule unatamani mtoto, hauna mtoto, kilio cha miaka mingi, unamwambia Mungu nipe kicheko kama wanawake wengine, na Mungu akakusikia akakupa mtoto. Leo una amani, una furaha katika ndoa yako. Lakini angalia, kwa kusahau Mungu alikokutoa, kwa kusahau matendo makuu Mungu aliyokutendea, umefika sehemu unaanza kuona kazi za Mungu ni kama zinachosha. Umefika sehemu ni kama vile kazi za Mungu zimekuwa mzigo. Sikiliza, kumbuka wapi Mungu amekutoa.
Na ukishakumbuka, jihadhari ukamtumikie kwa uaminifu. Amen. Hivyo ulivyo sivyo ulivyokuwa. Umezaliwa wakati mwingine kwenye koo zilizodharaulika, lakini pamoja na kuzaliwa kwenye koo zilizodharaulika, leo Mungu amekuinua, leo Mungu amekuketisha pamoja na wakuu. Kwa nini usimrudishie Mungu shukrani? Watu kwa kusahau walikotoka, wanapoona umejenga majumba mazuri, wanapoona umefanikiwa, fedha zimeongezeka, wanapoona ng'ombe zimeongezeka, mapato kadha wa kadha yameongezeka, wanafika sehemu wanamkinai Mungu, wanaona kama vile bila wao kazi haziendi, wanaanza kuona kama vile nafasi walizonazo, madaraja walionayo, kama vile ni wao wamejipandisha. Jihadhari, usimsahau Mungu alikokutoa. Amen. Kanisa moja tena la kiroho, wakawa na kazi, neno la Mungu linahubiriwa, wakawa wanatangaziwa tarehe fulani kuna harambee, tarehe fulani kuna harambee. Baba mmoja akaingiliwa na kiburi, mwenye uwezo mkubwa tu. Kiburi kilipoingia, akaingia kanisani akashawishi matajiri wenzake, akawaambia kwamba unajua huyu mchungaji naye ameshaona ni kama fedha ni za kuchezea chezea tu, hivi hawaoni hali tulionayo? Kwa nini wasitupumzishe? Mimi naona hii harambee pamoja kwamba inatangazwa hakuna umuhimu, hakuna umuhimu tena. Mimi naona tarehe hiyo sitakwenda kanisani. Na kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa, aliposhawishi wenzake, yule mwenzake na yeye akaona ni sawa, analomwambia ni sawa, akashawishi na mwingine akaona sawa. Jumapili siku ya harambee, matajiri wapatao watatu wanne wakaona kwamba tukienda kanisani mchungaji anatutegemea. Sasa ili tukomoe, hakuna haja hata kuzuia hiyo ibada. Jumapili ikafika, wale matajiri hawakuzuia ibada. Na Mungu alivyo wa ajabu, wale walioonekana wana hali ya kawaida wakatambua umuhimu wao na Mungu, wakaona kuwepo kwao Mungu ana kusudi kuu juu ya maisha yao, wakamtumikia kwa uaminifu. Fedha iliyokuwa inatakiwa ikapatikana zaidi ya ile iliyokuwa inahitajika. Jioni wanauliza kilichotokea kanisani, maana waliamini kwamba mimi bila kuwepo kanisani haiwezekani kufika eneo daraja fulani, haiwezekani kupata mapato fulani. Yule tajiri akashinda na mwenzake akashinda na mwenzake akashinda na mwenzake akashinda. Kumbe wale matajiri wanauliza ibada ilivyoenda, fedha iliyotakiwa wamepata zaidi ya ile iliyokuwa inatangazwa. Na Mungu akasema, subiri niwaonyeshe ninachowazidi. Mungu akaachilia mambo yake. Ndugu zangu, unapoona una kiburi, Mungu akiamua sekunde moja kiburi chako kinaweza kushushwa. Unapoona una mapato, unapoona una ajira, unaingia ofisini unatoka, wewe unahisi ni wewe umejipeleka pale. Utajiri ulionao unahisi ni wewe umejipandisha. Sikiliza, huu mguu tu nilionao na mguu wako ulionao, uwezo wa kuunyanyua juu upige hatua, kama siyo neema ya Mungu hauwezi kuinua mguu ukapiga hatua. Lakini watu wanafika nao, ni mimi, ni ujanja wangu, ni maarifa yangu. Sasa Mungu wale ndugu akasema, subiri niwaonyeshe. Kesho wakalala jioni, usiku ukaingia, asubuhi ikaingia, wakaenda makazini. Kumbe ndani ya wale matajiri fedha zote hawajapeleka benki, kuna fedha ambazo wameacha madukani kwao. Yule bwana anafungua ofisi yake, anaingia dukani kwenda kuangalia pale alipoweka fedha, anakuta pale noti zote pale kwenye namba ni kama zimebenjuliwa na mchwa fulani, zimeliwa, zimeliwa, zimeliwa. Anaangalia mchwa uliotafuna zile fedha hauoni, lakini anakuta burungutu la fedha la kutosha zimeliwa pale kwenye namba. Ni kama vile kuna mashine, kama mchwa fulani umebandua bandua noti zote. Wakati anapigwa butwaa kama nusu saa, baba wa watu amechanganyikiwa, anawaza ni kitu gani kimeharibu fedha yangu. Anaangalia kama kuna wadudu, labda kuna mchwa, mchwa haonekani, lakini Zimeliwa. Wakati anahangaika anaangalia, ghafla anaona simu inapigwa, kuangalia ni tajiri mwenzake. Tajiri, kumbe lile pigo lililopigwa pale na tajiri mwenzake mwingine limepigwa kule kwake. Alipofungua anakuta naye alipoweka fedha, kumbe fedha zote naye hakupeleka benki, pale alipoweka fedha zake anakuta zimeliwa tena, pigo lile lile kama yule wa kwanza. Anamwambia kilichomkuta huku, kumbe wakati anampigia huyu, yeye alikuwa bado ni kama amechanganyikiwa, anawaza, anafanya utafiti, ni kitu gani hawa wadudu wamepita wapi na hawaonekani. Kilichotokea, anamwambia kilichotokea kule. Baada ya kusikia kilichotokea kwa mwenzake, akatambua kwamba kumbe ipo fimbo ya Mungu inaweza kuwa imepita katika uchumi wetu. Wao wenyewe waliamua kwenda kwa mchungaji wao kumwambia kilichotokea na jinsi walivyoshauriana wasije wakaenda kanisani. Wanamwambia mtu, mchungaji, tunaomba utuombee toba, Mungu atuhurumie na fimbo hii isiendelee kutafuna uchumi wetu. Mchungaji, kwa sababu na wachungaji nao wamebeba roho za kichungaji, hakuna namna, na wamekuja na utajiri wao na uchumi wao, wakawa wazi, na yule aliyekuwa chanzo hakuna cha kuficha tena, akakiri mbele ya mchungaji, anamwambia kuhani, ukweli niliingiliwa na roho ambayo sikuwa nayo, nikajikuta nimewambia maneno mabaya wenzangu na wakanisikiliza, na kwa sababu ya kunisikiliza tumeharibikiwa, tumepoteza fedha. Inawezekana kanisa yetu tungetoa milioni 2, inawezekana kanisa yetu tungetoa 500,000, inawezekana kanisa yetu tungetoa milioni 3, lakini hasara tuliyoingia ni zaidi ya fedha ambayo tungeitoa kanisani. Mchungaji akaombea rehema. Baada ya kuombea rehema, akawapa ushauri, na baada ya kuwashauri, haijalishi harambee ilishapita, lakini wakakiri mbele yake kwamba wako tayari kumtumikia Mungu kwa hali yoyote itakayoendelea. Amen. Sio hadithi, ni kanisa la kiroho. Siwezi kulitaja, inawezekana kawa hata ni mjomba wako ndani ya makanisa yetu, katika jiji moja, katika majiji ya Tanzania, ndani ya jiji moja, ndani ya kanisa moja ndilo limetokea hiyo. Na tangu saa hiyo wale watu wakaamini kwamba kumbe tulivyo navyo ni kwa neema, na kwa kiburi dakika yoyote unaweza ukashushwa ukanyang'anywa ulivyo navyo. Kijana mmoja msomi tena ndani ya wilaya yetu akaliua, akaenda kanisani, wana harambee, yeye akaanza kuangalia saa, anasema muda ni mali. Lakini pia akaanza kuangalia washirika wenzake, anawapimia, anaona kama vile hamna chochote. Alafu anamtazama mchungaji, anasema hapa mchungaji ananitegemea mimi, na mimi leo, na yule kijana kaingiliwa na roho, anasema leo sitoi fedha, nione mambo yatakwendaje. Mchungaji anahubiri, kijana yeye anaangalia, anasema najua hapa kwenye ushirika mchungaji ananitegemea mimi, na mimi leo nimekusudia sitoi fedha. Wakati mchungaji anakaribia kumaliza, yule kijana na elimu yake na ajira yake akatoka nje, amekaa huko, akaona akirudi ndani watamtegemea, akaamua kuondoka. Na siku hiyo Mungu alivyofundi, inawezekana kutembelea gari, inawezekana itembelea pikipiki. Kama angetembelea gari, inawezekana kilichotokea kisingetokea. Wakati anakwenda anaondoka, yeye ameondoka, lengo kubwa mchungaji anamtegemea, ili na leo amesema sitatoa fedha. Kumbe siku hii ametembea na kiwaleti cha heshima, kipochi kina fedha za kutosha, kipochi kina kadi ya benki, kina vitambulisho muhimu. Wakati anatembea hajui, kikadondoka bila kujua. Huyu huyu anayehubiri, wakati nimetoka eneo moja kwenye huduma pamoja na shemasi moja Boniface, tuko barabara kuu, tukaona barabara kuu, ghafla tukaona kipochi barabarani, hatujakigusa, tukikiangalia tu tunaona hiki kitu sio mtoto ametupa, kinavyofanana tu, kasema huyu mtu amedondosha ni mtu mwenye uwezo tu. Tukasimama tukachukua. Tulipochukua kufungua, tunakuta noti nyekundu zimenyoshwa mpya za kutosha, zimenyoshwa. Kufungua sehemu ya pili, kuna kadi ya benki, kuna vitambulisho kadha wa kadha. Kuangalia vitambulisho vingine, tukakuta kuna namba za simu. Tukamwambia Nikamwambia yule shemasi, Bwana, kwa sababu kuna namba za simu huyu mtu na kuna sura yake kwenye vitambulisho, hata kama yuko nje ya Tanzania tutamfahamu tu, tutamfahamu. Nafika nyumbani, bahati nzuri wakubwa zangu wadogo zangu wapo, wamekuja kusalimia mzee kipindi hicho. Nawaambia, nani anaweza kumfahamu mtu huyu? Labda huko mlikopita vioni, labda huko makazini, nani anaweza kumfahamu? Kijana mmoja akamwangalia akasema, huyu nahisi ni mtumishi mmoja wa shirika fulani. Akasema basi fanya utafiti, ukibaini kama ni yeye basi aje. Kuja kupiga simu, kumbe ni yule yule aliyehisiwa. Waliposikia vimeokotwa, yule kijana na baba yake walikuja mpaka nyumbani kwetu. Wanafika, kijana yule pamoja na elimu yake alikuwa kama mbububu, kama bubu, hasemi chochote. Maana kuna vitu vimepotea, kama asipovipata hana nafasi ya kazi tena. Baba yake mzazi anafika anasema, Mchungaji Manase, sema chochote utakacho tukupe. Mimi najiuliza, hivi niseme nini na uzidi fedha iliyomo? Fedha iliyokuwemo ni nyingi. Anasema sema chochote, maana naona vilivyopotea kama havitapatikana, inawezekana elimu ya mtoto wake imepotea. Baba yake anasema, Manase Tyson, sema chochote unachotaka tukupe, chochote unachotaka sema. Na mimi mwenyewe najiuliza, kwa fedha zilizomo niseme kitu gani kinachozidi fedha iliyomo? Yule kijana sikumpa maswali mengi kwa sababu sura yake na sura ya vitambulisho ilikuwa inaonyesha. Nilimpa maswali machache tu, sikutaka kumpa udadisi sana kwa sababu sura yake inajitambulisha, inajitosheleza. Nikamwita yule shemasi tuliyekuwa naye, tuna wakati wanazungumza tunataka watupe nini, mimi nikaenda kuchukua ile pochi nikamwambia, mzee, tungetaka chochote, fedha iliyomo ilikuwa inatosha. Sisi hatukuombi chochote, labda kama wewe utaamua kufanya, lakini sisi tungetaka chochote, fedha iliyomo ilikuwa inatosha. Tunaomba uchukue vitu vyako hivi hapa. Na mkabidhi yule mzee ile pochi, alifungua mle mle, alinyofoa fedha, akanyofoa, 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 akanikabidhi. Aliponikabidhi mimi nilipozipokea tu nikampa yule tuliyekuwa naye, nikamwambia chukua ukaitumie kwenye matumizi yako. Sikiliza, yule kijana alipopokea kuona vitambulisho vyake tayari anavyo, kuangalia tayari vitu vilivyokuwemo vimo, angenyamaza tusingejua chanzo. Ndipo hapo hapo alipoanza kuongea, hakujizuia, akasema, mtumishi, yaani Jumapili wepo harambee siwepo, mimi nitatoa fedha. Nikasema kwa nini? Unajua mpaka napoteza Jumapili chanzo nilikimbia ibada kwa kukataa kwamba leo sitaki kutoa fedha. Nilikwepa kutoa 200,000, nilikwepa kutoa 300,000, lakini nilikuwa nimepoteza hatima ya maisha yangu. Nikamwambia kumbe chanzo ni hicho. Nikamwambia Mungu amekutahadharisha kwamba usiporudi, usiposhuka, ipo siku, ipo saa ulivyo navyo utanyang'anywa. Watu wengi wanasubutu kusema kwamba cha kurithisha mtoto kisichofilisika ni elimu. Elimu haifilisiki kama utamtii Kristo, kama utamheshimu Mungu. Lakini kwa kiburi elimu inafilisika tena vibaya vibaya. Ni kitu kidogo kwa Mungu, anachukua tu, anachanganya tu. Akishachanganya kidogo, unaanza kuokota makopo kama watu wengine, unaanza kuokota makopo kama vichaa wengine. Na watu waliposikia tumetangaza fedha iliyokuwemo, vitambulisho vilivyokuwemo, watu wengi kijijini walitusema vibaya sana. Wakasema, Tyson, mna akili gani? Mungu awape halafu mumudhahirishe Mungu. Mlishindwa nini kuchukua vile vitambulisho mkadumbukiza chooni, fedha iliyomo mkagawana? Sikiliza, kwa fedha iliyokuwemo, si kila mtu aliyeokoka angepata ujasiri wa kutangaza. Na sisi ni Mungu alitusaidia. Ni Mungu alitusaidia. Na mimi nikasema vya kwetu vipo, vya amani na vya baraka, na vingine vinakuja katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 8:11 hadi 18. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 hadi 18. Neno la Mungu linasema, Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. 14. Basi moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. 17. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndiyo ulionipatia utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linakutahadharisha ya kwamba jihadhari sana usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Utakapoona umefanikiwa, utakapoona umebarikiwa, umetolewa katika shida, umeponywa magonjwa, umeinuliwa, umeketishwa pamoja na wakuu, maduka yameongezeka, mifugo imeongezeka, neno la Mungu linasema ujihadhari sana usije ukamsahau Bwana. Usije ukasahau Mungu alikokutoa kwenye shida. Usije ukasahau Mungu alikokutoa, na ukikumbuka Mungu alikokutoa, inakupasa kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, kuendelea kushuka na kunyenyekea, kwa sababu Mungu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Amen. Jihadhari sana ukamtumikie kwa uaminifu. Kumbuka Mungu alikokutoa. Usisahau, pamoja na maduka kuongezeka, pamoja na fedha kuongezeka, pamoja na mifugo kuongezeka, pamoja na watoto kufanikiwa kielimu, kumbuka Mungu alikokutoa, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Twende kumalizia Zaburi 116 mstari wa 12 hadi 14. Kitabu cha Zaburi sura ile 116 mstari wa 12 hadi 14. Neno la Mungu linasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote aliyonitendea? Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa nasema huyu mtu alikuwa na akili, akafika sehemu akakaa, akakumbuka mapito aliyopitia, akakumbuka vita alivyopitia, dhoruba na misukosuko mbalimbali aliyopitia, jinsi Mungu alivyompigania, jinsi Mungu alivyomvusha, jinsi Mungu alivyomponya, jinsi Mungu alivyompa ushindi katika vita. Baada ya kukaa na kutafakari alikotoka na alipofika na kokwenda, akajipa swali, sema huyu Mungu aliyeniponya, aliyenipa ushindi, aliyenifikisha hapa nilipo, nimrudishie nini Mungu wangu kwa mema yote aliyonitendea? Wangapi wamewahi kutendewa mema na Mungu? Punga mkono. Ni kama hujanielewa. Ambao moyoni mwao wana ushuhuda kwamba Tendewa mema na Mungu mpaka kufika leo. Punga mkono kwa ajili ya Bwana. Amen. Sikiliza. Na mimi hapo mema Mungu alinitendea. Lakini jiulize, ni mara ngapi unajiuliza maswali kama haya kwamba Mungu, kwa jinsi ulivyonitoa kwenye hali ya umaskini, nikurudishie nini? Ni mara ngapi umemuuliza Mungu maswali kama haya kwamba Mungu, niliwaza nitapata ada wapi, lakini ukanipa ada. Niliwaza nitapataje ajira, umenipa ajira, nikurudishie nini kwa ajira ulionipa, kwa utajiri ulionipa, nikurudishie nini? Nilikuwa nawaza nipate wapi nguo ya kwenda ya kuvaa ili niende kanisani, lakini leo Mungu amekubariki. Wengine mpaka wanachelewa. Niseme nisiseme, kuna wamama wanachelewa, ukiwauliza chanzo cha kuchelewa, alikuwa anaangalia hivi, nivae hii nguo au nivae hii? Anaona hii haifai, anarudi hii begi, analimaliza, anarudi begi la pili, anamaliza mpaka masaa yanapita. Chanzo nguo ni nyingi, alikuwa anatafuta leo avae nini. Lakini miaka iliyopita unawaza utatoka tokaje, unafua usiku tena maji ya bila sabuni. Kumbuka Mungu alikokutoa. Na ukikumbuka hakipo sababu ya kiburi. Ungestahili kumtumikia Mungu. Leo Mungu amekuvalisha, una nguo za kutosha, una chakula cha kutosha, watoto wameenda shule. Ni nini umrudishie Mungu? Kumbuka Mungu alikokutoa. Anaendelea kusema Zaburi 13, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote. Alikuwa na ufahamu, akasema kwa jinsi Mungu amenibariki, kwa jinsi Mungu amenishindia, kwa jinsi Mungu ameniponya, kwa jinsi Mungu amenivusha katika vita, cha kumrudishia nitakichukua kikombe cha wokovu wa Bwana na kulitangaza neno lake. Chukua kikombe cha wokovu kwa ajili ya kutunza watumishi wa Mungu. Chukua kikombe cha wokovu kwa ajili ya kujenga hekalu la Mungu. Chukua kikombe cha wokovu kwa ajili ya kujitoa kufanya kazi hemani mwa Bwana. Ndicho cha kumrudishia Mungu wako. Mungu amekulinda, Mungu amekuponya. Nia kuu ya Mungu umrudishie sifa za shukurani, umtumikie. Ndio maana amekulinda, ndio maana amekubariki, ndio maana amekutunza. Lengo kuu la Mungu, anatamani kuona ukimtumikia kwa uaminifu. Hakuna kitu kingine cha kumrudishia Mungu kama sio kumtumikia, kama sio kumwabudu Mungu, kama sio kumpenda na kufuata neno lake. Hicho ndicho cha kumrudishia Mungu wetu. Amen. Yapo mambo mengi Mungu ametutendea. Jana nilisema tunastahili watu wa Tabora kumtumikia Mungu tena kwa amani, tena kwa furaha. Mungu ametutendea mambo mengi, Mungu ametuvusha mambo mengi. Wakati mwingine tumekuwa tukisikia upepo ambao sio mzuri, lakini sisi ni kina nani? Bendera ya ulinzi, bendera ya amani imesimama juu yetu. Cha kumrudishia Mungu wetu ni kumtumikia kwa uaminifu. Mtumikie kwa uaminifu. Kijana, hapo ulipo ni Mungu amekufikisha. Baba, hapo ulipo ni Mungu amekufikisha. Jihadhari ukamtumikie kwa uaminifu. Kanisa moja katika mkoa fulani ni uhifadhi, wakanialika. Mchungaji akaniambia kuna watu anawategemea watamfungulia harambee, tena akanitajia majina. Na bahati nzuri wale alionitajia majina ni kama namfahamu. Sasa mmoja wao kiburi kikapanda kwamba leo siendi kanisani. Kamwambia rafiki yake, mimi sitakwenda tena, nataka niondoke, nataka niende sehemu fulani. Akaamua kushika safari kwenda mjini, kwenye mji fulani. Sikiliza, akachukua gari yake mpya ya viwango vya juu ya kifahari, kaweka funguo. Na wakati kabla ibada haijaanza, yule mwingine mchungaji aliniambia, yule mwingine yule pale, kawaita, fulani yuko wapi? Akasema fulani amesema leo haji tena, ameamua kwenda mjini. Mimi nakumbuka neno nililosema, nikasema huyu mtu hajui, angejua.
Tunaishi kwa neema na tunavyovimiliki si ujanja wetu. Hakuna mtu awezaye kumiliki kama Mungu hajaweka mkono wa ulinzi juu yake. Akasema huyu amekwepa kuja kwamba atatoa fedha, kwamba labda ndipo ataweza kumiliki na kupandisha uchumi wake. Nikasema Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Huyu mtu angelijua, angekuja mbona kusali, kuwepo imani mwa Bwana. Mungu anatuepusha mengi, na kila mtu angejua Mungu alikomtoa na alipomfikisha, angemtumikia Mungu kwa uaminifu. Tunamaliza ibada, kumbe yule ndugu wakati anatoka mjini anarudi na gari yake ya kifahari ya viwango vikubwa vya juu, anasema ghafla barabara nzuri haina cha nini, ghafla aliona ni kama njia imefungwa pa, alijikuta yuko na biringita. Lile gari liliishia hapo hapo. Kilichotolewa ni injini, lakini bodi nzima ya gari ikaisha. Na Mungu alivyo wa ajabu, pamoja na bodi kuisha, yule mtu aliyekuwa ndani akamfunika, wala hakupata shida yoyote, akatolewa salama. Na watu wakaanza kushangaa, iweje gari haribike kiwango hiki, lakini mtu aliyekuwemo ndani ni mzima. Ile gari iliishia hapo hapo. Kilichotolewa ni injini tu, labda na matairi, lakini bodi ya gari ikaishia hapo. Na mchungaji alinipeleka kwa huyo mtu, sio hadithi na wala sisemi haya kama kitisho, ni kitu nilishuhudia. Tukasema Mungu huyu muache aitwe Mungu. Sikiliza baba, jihadhari sana. Unapoona baraka zimeongezeka, moyo wako usiinue kiburi. Ajira ulionayo, wapo wasomi walikuwa na akili zaidi yako, lakini mtihani wa mwisho hawakumaliza, wakawa marehemu. Wengine wakapata ajira kama wewe, walipoenda makazini walienda ni wazima, walirudishwa nyumbani wakiwa ni marehemu. Lakini wewe bado Mungu amekulinda, amekutunza. Jihadhari ukamtumikie kwa uaminifu. Amen. Tusimame. Kabla sijaenda kuchangisha, tusimame. Tunamtumikia Mungu, tunamwabudu Mungu, tunakusanyika hivi, lakini tarajio letu ipo siku moja parapanda ya Bwana italia. Na parapanda ya Mungu ikilia, tiketi ya kuisikia na tiketi ya kukana Mungu ni moyo wa utakatifu. Ndiyo tiketi ya kumwona Mungu. Pasipo utakatifu hakuna atakayeweza kumwona Baba yetu wa mbinguni. Tafakari njia zako kwa dakika chache. Inawezekana kuna eneo ulifika moyo wako ukainua kiburi. Inawezekana kuna eneo ulishindwa kujihadhari ukaacha kutembea katika njia za Mungu. Inawezekana kuna eneo ulijikwaa, na hata unapotafakari unasikia na unaona ndani ya moyo wako utakatifu haupo. Unatamani Yesu arejeshe rehema juu ya maisha yako, arejeshe utakatifu ndani yako. Unatamani rehema, unatamani kujitakasa. Kama upo, nyosha mkono. Wewe ambaye unatamani rehema kwa Mungu wetu, unatamani kujitakasa, na Yesu yuko tayari kukusamehe na kukufanya chombo kipya. Wewe ambaye katika ibada hii unatamani kujipatanisha na Mungu, asante, asante, asante. Wewe ambaye unatamani kujipatanisha na Mungu katika ibada hii, unatamani utakaso, unatamani toba, nyosha mkono wala usiogope. Na baada ya kunyosha mkono, chukua hatua Piga hatua kwa miguu yako, sogelea madhabahu ya Bwana kumwambia Yesu, nakuja kwako, unihurumie. Wewe ambaye umenyosha mkono unatamani rehema, unatamani utakaso katika ibada hii, usiogope. Sikiliza. Moyo safi ndio utakao kufanya kukaa na Baba yetu wa mbinguni. Narudi mimi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, Bwana, narudi, narudi mimi, narudi kutoka sasa, Bwana, Kutubu ni kuacha, kutubu ni kujutia. Na tunaposema kuokoka ni kutoka nje yao, kuachana na vitu vyovyote vile vinavyokinzana na kusudi la Mungu. Rudia sala hii, na wewe unajua ulichokifanya, na baada ya sala hii usimtende dhambi Mungu tena. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya machoni pako, kwa kujua kabisa na kwa kutokujua nilikutenda dhambi. Naomba unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha watakatifu. Na kushukuru Yesu kwa kuwa umenisamehe na kuniweka huru. Naomba nikushukuru. Amen. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema mwenye dhambi mmoja anapotubu, mbinguni malaika wanashangilia. Naomba rehema zako ziwe juu ya watu wako, wahurumie, wasamehe, watakase, wasafishe makosa yao na dhambi zao na maovu yao yasikumbukwe tena machoni pako. Na unapoponya roho, uponye na miili pia. Kwa neno lako natamka uzima wa rohoni na wa mwilini, natamka kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Yesu kwa rehema zako. Sante Yesu kwa kuwa umewasamehe na kuwakubali katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pepo na kuamuru. Yesu mtenda miujiza, mwenye nguvu na mwenye mamlaka, umenipa mamlaka ya kufunga na kufungua, nami kwa mamlaka hayo ulionipa na kuamuru pepo mchafu uliyetoka kuzimu, toka katika jina la Yesu. Na kutiisha, na kutiisha, na kutiisha, na kutiisha, toka ndani ya mama huyu. Yesu, nakushukuru kwa uzima wako ambao unaachilia ndani ya binti huyu, na kuanzia sasa natangaza kuwekwa huru, asimilikiwe tena na pepo wala jini, katika jina la Yesu. Na uwe mzima, na uwe mzima. Pokea uzima, pokea uponyaji kuanzia sasa, na uwe mzima, na uwe mzima. Amen, amen. Yesu, ninakushukuru hapa nilipo ni kwa neema yako. Kama siyo neema yako, Nisingefika hapa nilipo. Ninakushukuru Yesu kwa mengi ulionivusha tangu ujana wangu, tangu utoto wangu. Ninakushukuru Yesu, umenitoa katika sehemu ya kudharauliwa, leo umeniketisha pamoja na wakuu. Ninakushukuru Yesu, na kwa sababu hiyo ninainua mikono yangu nikikiri kwa kinywa changu ya kuwa hapa nilipo umenifikisha wewe Mungu, na kwa baraka nilizo nazo ni wewe Mungu umenipa, kwa ajira niliyo nayo ni wewe Mungu umenipa, nami ninakiri kwa kinywa changu nitakutumikia kwa uaminifu. Yesu, nakushukuru kwa kuwa umesikia. Naomba unisaidie katika jina la Yesu, amen.